Miaka 107.
Anaishi, anakula ugali wa mtama na mlenda na maziwa.
Kila mwaka tunasema
Namtunza kwa kumpa vitu vya asili sana.
Mtoto wa huyu mzee Omari Ibrahim.
Wa Chamber Talkshow, mzee wetu namuona mbele hapo ni mzee, na hapa tunapozungumza ana miaka mingi kweli kweli, na leo wameamua kumfanyia sherehe. Basi mimi sijui miaka yake, ajitambulishe mwenyewe na tuanze kuhojiana naye. Mzee, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mzee, shikamoo.
Marhaba bwana.
Una miaka mingapi mzee wangu?
Miaka 107.
Una miaka 100 na
7.
mtazamaji amesema kwamba ana miaka 107. Sasa maiki tumwelekeze kwake ili tuweze kumuuliza mengi zaidi. Mzee, miaka 107.
107 ndio.
107. Aha. Hebu tuambie imekuwaje? 107 tuseme alhamdulillah, mashallah, ni miaka mingi kweli kweli. Umefanya nini mpaka kufika hapo? Umejitunzaje?
Mimi wakati wa koloni nilikuja kufanya kazi ya serikali ya kikoloni. Nimefanya kazi ya kikoloni miaka kama 10 au 20 hivi. Alafu nikaondoka nikaja nyumbani nikakaa, alafu ndio nikawa nimekwenda jando. Wakati nilikuwa nafanya kazi huko nani Nguni, kulikuwa bado sijaenda jando, basi nikarudi nikaja nikaenda jando, alafu nikaenda jando ndio nikaanza kuoa.
Sawa. Mzee, labda una watoto wangapi? Una wajukuu wangapi? Una vitukuu vingapi?
Mimi kwa kweli watoto wangu wako 15. Wako 15 watoto. Wajukuu wamehesabiwa, wanaambia wasijui wako 80 sijui na ngapi hivi. Hapo ni kweli. Sawa. 81 wajukuu. Wajukuu 70 sasa. Wajukuu 70. Kilembo kimoja.
Una wake wangapi?
Wake mimi kidogo wengine nimeacha sikuzana na wengine sana watoto watatu.
Sawa. Mtazamaji wa Chamber Talkshow, huyo tunamuona hapa ni mzee wetu, baba yetu, ana wajukuu 80, lakini pia umri wake ni miaka 107. Mzee, unatuambia nini sisi vijana ambao sasa hivi hata ile nusu karne hatujafika?
Tuishije ili tuwe na miaka mingi? Unatuambia tuishije,
Tusiige.
tuishi kwa namna gani?
Tuishi kwa namna gani? Tuishi kwa namna kama Mungu anapotaka tuishi imani na watu. Tuwe na watu na kupendana.
Sana na kuepuka vyakula vibaya
Na kuepuka vyakula vibaya wanaoonyesha watu wabaya.
Mzee wetu anazungumza. Mtazamaji wa Chamber Talkshow, namuona bado kabisa nguvu zake zipo na karne moja ameipata, na hapo ibada inapigwa kabisa hapo sasa hivi, si ndio? Haya bwana, sawa. Haya, kuna mwandishi kule ananiambia, mzee, ulikuwa unatumia chakula gani hasa?
Chakula mimi nakula ugali hasa. Ugali huo rangaranga na maziwa na mlenda.
Langilanga?
Rangaranga ni mtamo watu waita rangaranga, mtamo mdogo hivi.
Ah.
Pamoja na nini na mlenda mimi ndio nakula sana na maziwa.
na maziwa.
Ala, mpaka leo.
Mpaka leo.
Do, na bado handsome boy kabisa mzee wangu. Haya bwana. Mtazamaji unamuona hapo, sisi tumefika hapa Mtiko, lakini tumesema hapana, lazima tupate story na mzee mwenyewe ndio huyo ambaye unamuona hapo, ana miaka 107, 107, na leo ndugu zake wameamua kumfanyia sherehe. Sasa twende tukazungumze na ndugu zake ama ndugu zao, ili nao watuambie umemtunzaje mzee huyu. Haya bwana, ukistajabu ya Musa utaona Firauni, lakini hapa sasa tumekutana na mtoto wa huyu babu. Mimi huyu ni sio mjukuu, mimi sio mjukuu wake, mimi ni kilembwe, si ndio? Kwa huyu mzee. Wewe unaitwa nani?
Saidi Omari.
Wewe Said Omar una miaka mingapi?
65.
Wewe ni miongoni mwa wale ambao waliozalisha wale wajukuu. Wewe una wajukuu wangapi?
Mimi na wajukuu watano,
Na watoto wangapi?
watoto wanane
Wake wangapi?
na mke mmoja.
Mashallah, mke mmoja. Sawa. Hebu tuambie, mzee wetu ametuambia mwenyewe kwamba namna ambavyo alivyoishi. Anaishije ishije? Tunataka story kutoka kwako.
Sherehe yake anaishi, anakula ugali wa mtama Na mlenda na maziwa. Ndio maisha yake, ndio anakula vizuri sasa hivi. Lakini kama mambo ya nyama nyama hii atumia mara kwa mara. Ndio hiyo.
Ala. Unatamani na wewe kufika huko? Maana nikimwona mzee kama mnafanana tu, yani umri kama mnafanana vile. Au ndio toleo jipya hilo?
Ndio toleo la jipya hilo. Mimi ndio mtoto wake wa kwanza.
Aha.
Wa kiume wa kwanza. Lakini wa kike yuko wa kwanza. Ndio.
Haya bwana mtazamaji, huyo unayemwona ni mtoto wake wa kwanza, na yeye amesema kabisa kwamba sisi kwa toleo letu hili, japo yeye toleo lingine sio sisi, mimi toleo langu ni dogo kabisa. Haya, unawaambia nini sasa vijana kama sisi ambao tuna safari ndefu?
Naambia mkae vizuri, muishi vizuri na kula chakula cha maana cha asili. Ukila chakula cha asili ndio mwili mwenyewe utakoma vizuri. Kuliko chakula cha sasa hivi kinakuwa kinalegeza sana hata magoti, mikono, nini, kila kitu.
Mimi nakushukuru sana.
Asante.
Mtazamaji wa Chamber Talkshow Standard Radio, sasa hapa tunakutana na mjukuu, mashallah, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu wewe. Tunakutana na mjukuu ambaye ni mjukuu wa huyu babu na ndio mjukuu wa kwanza. Mama, asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Asha Hamisi Mjanja.
Una umri gani mamangu?
Na umri wa miaka 52.
Haya, unaona mwenyewe 52. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ameijalia umri huu ukoo na aijalie hivyo hivyo. Hebu tuambie mamangu, mzee wetu tunamtunzaje yani mpaka kafika umri huu?
Mimi babu yetu tunamtunza kwa kumpa vyakula vya asili kama unavyojua, ugali wa mtama, maziwa pamoja na mlenda. Vitu kama nyama hatupendelei kumpa sana sana.
Sawa. Na hayo yote ambayo yanayofanyika ni kwa sababu pia ya makadirio ya Mwenyezi Mungu, si ndio?
Ndio.
Mnamfanyia dua.
Tunamfanyia dua kila mwaka, tunasoma dua hapa.
Sasa kwa nini leo mmeamua kumfanyia hii sherehe?
Tumeamua kumfanyia sherehe kama sio wajukuu kuweza kumpongeza kwa miaka aliyofikisha karne moja, aweze kututambua na sisi akutujua wajukuu zake wote pamoja na watukuu na vinyago wafahamu akiwa bado yuko hai.
Nakushukuru sana.
Asante.
Na sasa tunakutana na huyu ni mjukuu Kilembwe Kitukuu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu. Leo hii tunaangazia ama tunaangalia mambo makubwa kweli kweli. Mama, dadangu, unaitwa nani?
Naitwa Jasmine Habibu Mganza.
Wewe Jasmine una miaka mingapi?
Na miaka 32.
Huyu tunamwona hapa ni nani? Huyu hapa huyu.
Huyu ni kilembwe cha kwanza.
Kilembe cha kwanza.
Ndio.
Naona akafanana na wewe kabisa.
Ndio.
Sawa, babu yetu tunamtunzaje hapa?
Tunamtunza kwa kumpa vitu vya asili sana. Anatumia vitu vya nyumbani. Ndio.
Kwani wewe uko hapa mpaka useme unampa vitu vya asili au?
Ndio, tunakuja kumsalimia na kumtunza.
Ala.
Ndio.
Sawa, unaambia nini vijana?
Tunawashauri waendelee kutumia vitu vya asili, wakumbuke nyumbani chimbuko lao walikotoka basi.
Sawa. Babu, dada, hello, sema salamu alaykum. Haya bwana, asante. Mimi nakushukuru sana. Haya, hayawi hayawi sasa yamekuwa, na ndivyo sasa tunakutana na mtoto wa huyu mzee wetu. Haya, tunakutana na mtoto wa huyu mzee, lakini pia yeye ni daktari kwa upande wa pili. Kwa hiyo maswali yote mawili yanamhusu yeye mama. Mama, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mama, unaitwa nani?
Naitwa Mwanahamisi Omar Ibrahim.
Mwanahamisi Omar Ibrahim, kwanza hongera, lakini pia tukupongeze kwa kuwa daktari pia.
Asante, ila nimesha staafu.
Sawa, udaktari hautoki huo, yani huo wasifu hautoki. Udaktari huo mpaka mwisho wa maisha, si ndivyo?
Ni kweli. Ni kweli kweli.
Sawa, wewe ni nani hapa? Umekuja kwenye sherehe, wewe ni nani haswa?
Mimi ni mtoto wa huyu mzee Omar Ibrahim. Ni mtoto wa tatu kuzaliwa.
Watatu kuzaliwa. Aha, sawa. Na una watoto wangapi?
Nina watoto wawili na wajukuu wawili.
Watoto wawili, wajukuu wawili.
Ndio.
Kwa nini sasa tumeambiwa tuijaze dunia mamangu?
Ndio niliojaliwa na Mwenyezi Mungu hao.
Ah, sawa, hizo ni kadri za Mwenyezi Mungu.
Sawa, unamwambia nini mzee wetu leo ametimiza miaka 107?
Mimi namwambia mzee wetu kwamba tunamshukuru kwanza kwa kutuleta sisi duniani. Ameweza kutulea kwa maadili yote ya kidini pamoja na ya kidunia. Kwa hiyo tunamshukuru sana baba yetu kipenzi. Kwa hiyo hatuna namna ya kuweza kulipa hili kwa sababu sio rahisi kulipa yale aliyotufanyia mzazi. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa ajili ya hilo. Na sisi tunaendelea kumtakia maisha marefu pamoja na afya njema kwa ujumla. Tunashukuru sana.
Sawa, kwa upande huo huo wa mzee wetu huyu, wewe sasa ni daktari mstaafu, lakini ni daktari pia. Unafikiri vitu gani ambavyo mwanadamu anatakiwa ale ili asiwe na magonjwa ya hovyo hovyo?
Na vyakula ambavyo anatakiwa kula mwanadamu ili asiwe na magonjwa ya ovyo ovyo ni hasa ni vyakula vya asili. Alafu tuepuka vyakula vya mafuta, vyakula vya wanga, ili tujikite sana sana kwenye vyakula vya matunda matunda pamoja na mboga mboga. Kwa hiyo ndicho ambacho mzee wetu mpaka sasa hivi ndivyo anavyotumia. Ndio maana unamwona hadi leo hii ana afya njema pamoja na mambo mengine mazuri yanaendelea.
Sawa, unatuambia nini sisi vijana katika maana vijana ndio vyakula vyetu huwa havieleweki.
Tunawaambia vijana kwamba wajikite hasa kwenye vyakula vya asili, kufanya mazoezi, kuepuka vyakula ambavyo ni vya wanga pamoja na mafuta. Huo ndio ushauri wangu.
Mtoto wako mmoja yuko wapi?
Wote wako wawili.
Wako wapi? Mtazamaji, hao unaoona hapo wawili na wavuta hao. Hao ndio watoto wa mama yetu huyu ambaye tunaizungumza naye. Na kama tulivyosema jamani, huku inatakiwa tuje. Vijana inatakiwa tuje. Mama, mimi nikushukuru sana kwa muda wako, lakini pia kwa kuwalea watoto wako. Naona wote mashallah wamependeza kweli kweli kwa maana ya kujihifadhi na kuvaa stara. Shukrani sana mama.
Mashallah, mashallah.